Mjomba wangu mimi hajapoa wa moto.
Moto.
Hey, yani sio kama vile anavyosema vile kwamba labda nini ukamuona labda mwema sana, yani anamaanisha. Sema ndio hivyo, mbele za watu lazima mtu uonekane angalau, lakini mjomba yani dawa zake haziongopi. Kwa mama mkwe akaya kijua kama kaya kanyaga.
Mda mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali bwana. Tumekuja hapa kwa Binti Tifa nyumbani kwa Latifa. Hapa tuna machache ya kuweza kuzungumza na kuomba uendelee kuwa pamoja nasi mpaka mwisho na usikilize kile ambacho tumekuja kuzungumza kwa Latifa. Kubwa kuliko ni lile ambalo ameweza kulifanya nyumbani kwa mama yake mkwe, mama yake na Batuli, kwa kumfanyia fumanizi la maana kabisa la kuweza kumwaga dawa pale nje ili kuweza kubaini matatizo yake ya uchawi ambayo alikuwa nayo. Tifa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Kuona sasa hizi bwana unazidi kuregain, afya inakuja kwa mbali.
Namshukuru kwa kweli Mungu, siku zinavyozidi kwenda nazidi kukaa vizuri.
Okay, sawa sawa. Sasa Sister Tifa, tumeona bwana, tumeona umekuja na mjomba haraka haraka bwana pale nyumbani kwa Mama Batuli, mamako mkwe, kakuta kama zinamwaga mwaga dawa pale nje bwana, vitu kama hivyo. Vipi? Hii tukio imekaaje kwanza hii? Hebu izungumze kwanza mwenyewe.
Tukio kama mlivyoliona, maana nyie na nyie hampoi. Mmetafuta, mmenyapia nyapia mpaka mmelikuta tukio.
Kazi yetu umbea bwana, tutapoaje tena sisi?
Ehe, lakini tukio kama mlivyoliona ndo kama hivyo. Mjomba kaja, nikamwambia mjomba mimi ndo hivyo, matatizo yangu ndo kama hayo. Mjomba akasema sintokubali. Ili tatizo lazima nilivalie njuga. Ndo pale mguu pande mguu sawa, tumeenda. Tumefika pale, mjomba kama kawaida yake hapoi. Mjomba wangu mimi hajapoa wa moto.
Moto
Hey, yani sio kama vile anavyosema vile kwamba labda nini ukamuona labda mwema sana, yani anamaanisha. Sema ndio hivyo, mbele za watu lazima mtu uonekane angalau, lakini mjomba yani dawa zake haziongopi. Kwa mama mkwe akaya kijua kama kaya kanyaga.
na imekula kwake kweli kweli.
Yani kaya kanyaga, na pale leo hatoki. Leo sijui anajisaidia mule mule ndani, yani hata sielewi.
Ase, unaweza kukudhuru akakufanyia vitu vibaya.
Kwa kweli siogopi. Kutokana na nini? Niko na mtu ambaye najiaminisha naye. Mama mkwe kwa sasa hivi yeye kauli hana. Yaani hata ajitahidi kwamba anaongea ajivishe labda sura nzuri mbele za watu aonekane ni mwema, lakini hana uwema wowote. Na pale sisi tumeenda kwa ajili ya kumwambia tu ukweli na tulikuwa tunataka solution ya haya maisha kwamba tutaenda hivi mpaka lini? Yeye akubali kama mimi mchawi kweli bana, ngoja haya mambo tu yaishe, sitorudia tena labda hichi kitendo nilichokuwa nimemfanyia mkwe wangu. Lakini yes, kwa sababu anabisha, anajifanya yeye ni mwema mbele za watu, basi hili swala tutaenda nalo mpaka tuhakikishe mwisho wake ni upi.
Sawa sawa, swala mtaenda nalo mpaka muhakikishe mwisho wake ni upi. Nataka kukuuliza kitu kimoja. Wakati zinakwenda kumwagwa dawa pale kwa mama mkwe, mumeo ambaye ni mwana wa yule mama Alex, ulimpigia simu kumjulisha hizi taarifa au ulimpa taarifa kwa njia yoyote unayojua wewe labda?
Kama anavyodai sijui mwanae, sijui angekuwepo, sijui angefanya nini. Mimi Alex ni mume wangu. Na kila jambo ninalolifanya sio kama anakurupuka. Na kuwa nawasiliana naye. Na mpaka nafikia hadi hatua ya kwenda kufanya hili jambo, ameniruhusu kwamba nendeni, kwa sababu mimi sipo, kwa sababu umesema huyo ni mjomba, nyie nendeni na mjomba, mkifika pale ongeeni na mama kwa ustaarabu tu. Na sisi tumefika kwa ustaarabu, hatujaenda kwa malumbano wala nini, ila kwa kweli aliyataka malumbano na ndio maana tumebishana.
Lakini nimeona kama Latifa mmetangulia kuanza kumwaga kabla ya kumuita mtu, kwa sababu nimeona dawa zimemwaga dirisha lake ndipo akashout kule. Kwa nini msingeenda kiustaarabu mkagonga, kamsalimia, halafu mkamwambia nia na madhumuni ya kwenda pale, tumekuja kufanya hivi, tunamwaga dawa halafu sisi tunaondoka. Wewe utajua kama utakuwa ni mwema utaruka, kama si mwema hutoruka.
Wewe yule mama unamjua nadhani, sijui unamjua, sijui umjui vizuri. Yule mama mbishi. Yaani yule mama mbishi kweli kweli. Si unanielewa? Yaani mbishi. Kwa hiyo ina maana tungemshirikisha hili jambo pia asingekubali. Pale tu yenyewe tumefanya kwa kunyapia nyapia, katuona matokeo yake nadhani umeyaona.
Kana kwamba angewaona kabla, pengine msingefanikiwa hata kuzimwaga dawa zenyewe.
Hata kuzimwaga zile dawa kabisa, na ndio maana tumeenda kwa kunyapia ili mradi tuzimwage zile dawa. Kama kuna mtu kweli Ambaye anahusika na lile tatizo. Unajua ile dawa ile ni dawa yani inaamsha kwamba hata alivyojificha yeye mwenyewe sio kama kapenda kutoka na kusema kwamba nimewaona sio nini nini, ni ile dawa.
Vuta ndani.
Yaani ile dawa ni ya kuvuta. Yeye mwenyewe umemuona kwanza alivyokuwa anaweweseka. Umemuona kwanza alivyokuwa anaweweseka. Kwanza kule ni kuweweseka kwa sababu mtu alikuwa kalala ndani. Wewe unawezaje kuhisi? Maana tumefika sisi hatujaongea maongezi yoyote. Tumefika tu na kuanza kumwaga ile dawa. Yeye kahisi vipi kwamba sisi tumekuja pale nje kwake? Ndio ujiulize.
Sawa. Sawa. Nimekuelewa sana vizuri sister yangu Latifa hapa. Wakati mnamwaga ile dawa, kuna moja kati ya wanafamilia hakuwepo ambaye anaishi na yule mama
Ni huyo mwanae ambaye anashirikiana naye na mambo ya uchawi. Ndio Batuli.
Batuli. Yes, wifi yako. Sasa kile kitendo ambacho kimefanyika, Batuli hayupo. Atakaporudi itakuwaje?
Yaani ile dawa ushaambiwa anayetoka, alotoka atakayeingia ina maana si anairuka. Kama hashiriki haya mambo wala haito mzuri, ataingia ndani vizuri kwa mapana 60. Anayetoka atatoka vizuri. Kama yeye hashiriki mambo ya kishirikina atatoka vizuri tu na wala haitomgusa. Ila kama wewe unahusika na hili jambo, basi ukae ukijua miguu chali. Batuli si anakataa? Okay. Sikatoka hayupo, atakaporudi si atataka kuingia ndani, basi ndo tutakapopata majibu kama Batuli ataingia au mama yake atatoka, majibu tutayapata.
Se, mambo ni moto. Mambo ni moto, moto, mambo ni fire.
Mambo ni fire, mambo ni fire.
Okay, sawa. Ili tukio la sasa hivi tumeona umemhusisha mjomba, lakini mara nyingi tunamuona ambao huwa anakusaidia wewe huwa ni baba wa kule Morogoro. Kwa nini sasa hivi baba hujamshirikisha katika jambo hili?
Babangu kwa sasa hivi kakolea kwenye kilimo. Na hata mpaka anamshirikisha mjomba ili swala, ina maana pia familia inafahamu. Ehe, yani kwamba mjomba ameamua kulivalia njuga kwa sababu mjomba naye hajapoa. Mjomba yani zaidi hata ya baba ninavyokuambia. Yaani huyu wa safari hii wasizani kama baba yangu labda vile alivyokuwa anaonea huruma, mara anawafanyia dawa, mara anaenda anawaopoa. Kama una kumbukumbu kipindi kile mama Hadija alivyofanya ile dawa tukaenda tukamsaidia. Safari hii haipo.
Nimekuelewa kabisa kwamba safari hii mjomba
Hilo halipo. Mjomba hajapoa. Mjomba kazi yake ni nzito. Mimi mwenyewe na yani mimi mwenyewe namuogopa kweli kweli. Yaani ninavyokuambia mimi mwenyewe mjomba wangu, lakini yani mbwa haruki.
I say, haya mambo ya mjomba sio poa kabisa.
Ushaambiwa anko ni mama. Yaani ana uchungu kuliko hata mama mwenyewe.
Okay, sawa. Sasa dada Latifa, mama pamoja na mjomba tumeambiwa kwamba wanataka kufanya organization. Mama na mjomba waje wakuchukue wewe, wakutoe, wakupeleke nyumbani ukaishi pale nyumbani, usiendelee kuishi katika familia ya ukweni. Sasa jambo ambalo nataka tuweze kulizungumzia sasa hivi ni hili. Mama tumia dawa kuweza kuvuruga ndoa yako wewe, ndoa yako wewe na mpenzi wako Alexi.
Tena.
Yes, maana naona kama nataka waje wakuchukue wewe na kukurudisha kule, si ni madawa hayo yanatumika wakurudishe kule.
Hapana. Yaani hiyo haipo.
Uko tayari kuvurugwa ndoa?
Kuhusu na familia. Yaani kuhusiana na familia yangu, kuhusu eti kwamba labda wananiloga mimi, kuweza mimi sijui kunirudisha huko kwao, sio kweli. Yaani hapo naona kwa nataka kuleta tena uchonganishi ambao sio. Yaani mimi kwanza nina kwangu. Sema nilivyopata yale matatizo nikawa nimemleta mtoto wa shangazi yangu kuja kunisaidia. Lakini kwa sasa hivi mwenyewe najiweza.
Okay, sawa. Tumepata habari bwana. Si unajua sisi tunanyapia nyapia sana. Yaani zile za ndani katika kunyapia nyapia kunyapia nyapia, inasemekana mamako mkwe Mama Batuli ameagizwa labda na Mama Hadija. Hatuna uhakika. Lakini inasemekana Mama Hadija pamoja na Mama Hasani wametengeneza kao moja kwa ajili ya kuja kukudhuru wewe, kwa sababu Mama Hasani analalamika una mjukuu wake, alafu kuna muda unambania kwenda kuonekana. Lina ukweli hili kwamba mamako mkwe ana urafiki na Mama Hasani au Mama Hadija?
Kusema ukweli hata mimi nimeasikia hayo kwamba mama mkwe wangu mimi sasa hivi kaanza kuunga ushoga eti na mama mkwe ambaye nilishazaa na mwanae huko nilimuacha. Sasa hivi yeye ndio sasa hivi kawa shoga yake. Ndio maana nakwambia 100% mama mkwe wangu sio mtu mzuri kwangu, na anahitaji kuzuru hichi kiumbe nilichokuwa nacho tumboni. Sio mtu mzuri kabisa kwangu. Ina maana kuna vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwangu na ndio maana ananifuatilia.
Okay. Sawa, kama ni kweli mama mkwe ana urafiki na Mama Hadija au Mama Hasani, Unadhani hili swala mtaliweza kweli? Kwa sababu Mama Hassan na Mama Hadija unawafahamu ni wakorofi na wamekufanyia vitu vingi sana. Unadhani hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mjomba anaweza akawa na nguvu kubwa kuwashinda wale watu?
Ah, we mjomba wangu konki wewe. Vitu kutoka Sumbawanga unafikiri masiara? Wewe mimi nakwambia mjomba konki. Wewe mwenyewe umemwangalia umemuona. Wewe umemuona mwenyewe. Kwa kumwangalia tu hivi, mwenyewe muangalie tu kwa macho, alafu pimia mambo yake hapo ya aina gani.
Nimemuona.
Pale kaja leo tu kabeba tu, yani vile vitu vichache. Lakini mjomba kaja na mkoba. Nataka niweke tu vitu hadharani. Wao sio wachai konki, we Mama Hadija na Mama Hasani sijui na uwe mama Mkongo anataka kuungana nao. Yeye aungane tu akatazwe. Lakini kitakachowakuta ni zaidi ya yale ambayo yamewakuta.
Okay. Inasemekana kwamba wakati ule wa asubuhi mnamwaga dawa, Batuli ya kuwepo. Na za ndani kabisa ambazo tumezipata ni kwamba alienda huko kutafuta madawa. Yaani huenda nyie msingekuja, yeye angewawai. Sasa kile kilichomwagwa pale huoni kama Batuli anaweza kaja kukivuruga kwa madawa ambayo amekuja nayo, au unaamini sana kazi ya mjomba?
Na sisi na mjomba pale sisi tumekuja, kile ni chanzo tu. Si unanielewa ninachokiongea? Kile ni chanzo. Ina maana yani kama ni picha unaambiwa lile trailer. Picha kamili linakuja. Kwa hiyo kama trailer unabonyezea ndani ya dakika 10 unanogeshewa picha. Baadaye unawekewa picha kamili. Kwa hiyo ule mnogesho wa picha. Picha kamili inakuja.
Na salama.
Mimi kusema ukweli sidhani kama mjomba wangu ataniangusha kwenye hili. Sidhani. Yaani sifikiri.
Lakini Latifa, si unakumbuka hata baba ulikuwa unamwamini kwamba hawezi kukuangusha, lakini unakumbuka kuna siku mlishawahi kunasia kwenye harusi ya Mama Hadija. Unakumbuka? Na baba alikusaidia. Umekumbuka eh?
Yale ni matukio tu, ni matokeo baada ya kazi. Kwa hiyo kama tulinasa tulifanyaje, hayo ni matokeo. Kwa hiyo yani usiishi kwa kukariri unaambiwa. Kwa hiyo kama wewe si tulinasa kipindi kile unafikiri na tipu hii ndio itakuwa hivyo hivyo. Sio kweli.
Na wakati dawa imemwagwa unaruka unaenda huku, yani nilikuwa nakuona upo kaa ndege hivi, kaa njiwa, umeenda umerudi, umeenda umerudi.
Pambe tu yani unaruka unavyotaka kwa sababu mimi najiamini na vitu vya mjomba.
Ulikuwa uogopi chochote?
Ah, siwezi kuogopa kwa sababu vitu vya mjomba mimi naviaminia.
Mjomba ni mama.
Ah, vitu vya mjomba konki, yani haviongopi. Ndio maana yani mimi naviamini, yani navi appreciate wenyewe kujisemea watu.
Unavi?
Navi appreciate.
Leo bwana naona umeamua kugonga mpaka ung'eng'e yani. Mambo yenyewe pambe
Pambe mpaka pambe tena. Yaani mjomba mimi namuaminia, mjomba yani mjomba hana ugaigai, kajipanga pale kaja na vionjo.
kabisa. Na kweli pale vilizilizi hatujaviona.
Kaja na vionjo, kaja na vionjo, tena kamili nakuja mbele. Yaani wao wakileta ugaigai na sisi tunawaletea ugaigai.
Sasa Latifa, naomba nikuombe kitu kimoja. Mama mkwe wako tayari mmeshamdhibiti. Mimi kama mimi naomba nikuombe labda mrudishe moyo nyuma, mwendeni mumsaidie ili ikiwezekana mumpeleke hata kanisani, na kama inawezekana mfanye tukio hata la kuchoma ule uchawi, na mnavochoma sisi tuone kweli mnachoma, tunaweza tukapata favor ya kitu hiki.
Wewe unavoona yule mama anaweza akatubu yule. Wewe unavomuona yule mama yule wa kutubu kwenda kanisani sijui msikitini, yule mama kweli wewe unavomuona anaweza? Yaani yule mama kashaamulia mambo yake, unajua vile vitu vile unapokuwa unakabidhiwa kuvitoka inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama kashaingia anahitajika bato ya nyama ya mtu hajatoa, ndo vile anatapatapa. Maana kujisemea mwenyewe, mimi mnaniona kama mimi mchawi kweli, mbona wanangu wote wanne wapo, bado hajawatoa. Ndo anatafuta kitu cha kutoa. Sasa ndo anataka hii damu yangu niliyokuwa nayo mimi, yaani wanaye wazao wabaki, wa kwangu mimi ndo aje amtoe. Kwa kweli haiwezekani. Huyu wa kwangu mimi atabakia kuwa kwangu mimi.
Yani
Nimezaa sana mwanae, lakini sio kwamba eti kwamba nimezaa na mwanae ndo mwanangu mimi aje kuwa kafara. Sio kweli.
atabaki pale pale, yani kwake atabaki mjukuu, lakini wewe utabaki kuwa mama, yeye atabaki bibi, wewe ni mama.
Mimi niwe na mwanangu na yeye wanae, kama anaweza kweli kaingia kwenye chama atoe wanae na asitegemee watoto wenzie.
Wanaye ni pamoja na mumeo ambao ni baba wa mtoto wako, ila mwanao amwache.
Atoe tu. Mwanangu mimi amuache.
Ase, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana, tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini naomba nikuulize maswali mawili tu ya mwisho sasa hivi. Dadangu Latifa hapa,
Ruksa, ruksa, ruksa. Niulize bwana ili mimi niweze kuondoka maana nimechoka na kazi nyingi sana za kufanya.
una kazi nyingi za kufanya.
Sana na mambo kibao.
Okay.
Hapa yenyewe nina mpango mzima na mjomba. Sio tumetoka pale. Tunatoka kuna mahali twende tukachimbe dawa huko.
Yani kumbe dawa mnachimba naye.
Yaani mambo yenyewe mpaka sasa hivi na mimi mwenyewe naelekea kwa mtaalamu.
Okay, sawa. Swali ambalo nataka nikuulize ni hili. Mjomba anakwenda kwa wataalamu tu au naye ni mganga pia?
Yaani mjomba kitabu pale kimelala. Yaani kuloalau za kutosha. Yaani ukija vibaya vibaya ukisomewa pale wewe chali. Mjomba pale unavyomuona anaelekezwa na majini yake. Yaani hakurupuki tu kuja kukufanyia wewe dawa. Mjomba anaelekezwa na ana walimu. Mjomba ana walimu wenyewe kujisemea. Mjomba walimu ndo anamuelekeza kichwani kwamba leo nitakapofanya hivi ufanye hivi.
Haya, na swali jingine la mwisho, mumeo Alex ikitokea amerudi sasa hivi alafu akasema twende ukweli tukasalimie, muende kwa mama yako wewe. Alafu baada ya hapo mnatoka mnakwenda kwa mama yake yeye. Utakuwa tayari kwenda?
Mimi kwa sababu mume wangu, unajua mume wangu mimi anachoniambia siwezi kumbishia. Kwa sababu mimi yule mama sina matatizo naye. Yeye ndo anakaribisha matatizo. Mimi nitaenda sababu sina ugomvi naye, sina tatizo naye. Kama mlivyoona leo, mimi nimeenda pale kwa kawaida tu, lakini pale kanifungia hadi mlango, mimi nisiingie hata ndani. Sasa mimi mtasema mimi ndo mkorofi au yeye?
Kwa scenario ile bwana hatuwezi kujua wote.
Kwa sababu yeye hata niingie ndani. Sababu pale kwetu wote mimi yeye kwake, ila mimi mwanae. Ila mwanae pia kanikataa. Mimi nifanyeje?
Okay, nimekuelewa. Yako mengi sana, hata tukiendelea kuzungumza hayatafika mwisho. Tuambie kitu kimoja cha mwisho sasa hivi kabla ya kumaliza.
Mimi kitu cha mwisho tu namwambia mama mkwe ajipange. Na pale ndani asikae kwa muda mrefu kwa sababu yeye si hana matatizo mpaka alifikia hadi hatua kusema Albadiri isomwe. Sasa kile kilicholetwa pale mbona cha kawaida tu kuliko hata Albadiri. Albadiri anaona kazi ndogo. Albadiri sio kitu cha mchezo, sio kitu cha kujaribiwa kama anavyodai yeye. Asisubutu hata siku moja kutaja hilo neno la Albadiri, kwa sababu Albadiri inamgusa ambaye yani kizazi mpaka kizazi ukisema uisome. Kwa hiyo kama yeye kweli anaijua dini na anamjua Mwenyezi Mungu, asihitaji Albadiri. Kile tulichokileta pale ni kitu kidogo sana chini ya Albadiri. Kwa hiyo alikuwa na uwezo tu wa kukitimiza, akaruka ile dawa, maisha mengine akaendelea kama kweli yeye hana tatizo na mtu. Sio mpaka kufikia kwenye Albadiri. Atateketeza kizazi chake, mwambie yani asirudie tena hilo neno la Albadiri.
Kome.
He, amuogope na Mungu wake pia.
Okay, sawa. Mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza. Ndivyo tunavyomaliza hapa Live Exclusive na dada yetu hapa Tiffah. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kutana na notification. See you